Biashara haikuwa kama mwaka jana ama mwaka angalau kidogo mzuri kuliko ile corona, lakini biashara ni chini sana kulingana na mwaka zilizopita kwa sababu ya pesa. Watu hawana pesa, pesa ndo hakuna kabisa. Sasa ni vile tu wanajikamukamua, ndo saa hii wanakuja vile unaona wanajaribu kujifurahisha na hiyo kidogo ambapo wako nazo, lakini alhamdulillah tunafurahi kwamba mwaka huu tulipata safari mzuri, tulikuwa na usalama, hakuna shida yote. Tulijaribu ku maintain soko kwa sababu ya zamani kulikuwa na wizi hapa na pale, na tukafanya security, tukatengeneza watu vijana wetu ambapo wa community wa area. Uchumi itaimarika ikiwa siasa ambapo zaidi ambapo zinategemea kwamba kikundi mbili wa opposition na serikali wanazozana. Kama wakielewana, wakiketi kwamba uchumi lazima, ikiwa kuna amani, hakuna fujo, hakuna maandamano, uchumi itakuwa kidogo itapika vile ambapo rais amesema kwamba juzi, wiki ijayo kwamba mahindi itashuka na bei ya chakula itashuka, bei ya mafuta itakuja kushuka. Hayo ni matarajio ambayo tunadhani kwamba sasa si mzuri kuzusha vita ama maandamano ikiwa kwamba rais amesema kwamba itafanyika. Waje tuone isifanyike, ndo wengine wasema, lakini wangengojea wale ambao wanasema kwamba maandamano ama watafanya vifujo, haitasaidia, ni hasara tu italetwa, lakini hakuna faida ambayo itafanyika.
Biashara ziko tofauti sana, hususan katika hii hali ya kiangaza ilikuwa kwa nchi ya Kenya, hali ya kisiasa, biashara ilishuka sana na bidhaa zikapanda zikawa juu, hasa kulingana na vitu vya sokoni, tomato, viazi, vitunguu vilikuwa kwa juu. Na wakati huu wa mfungo wa Ramadhani pia tulipata customer kiasi, si kama miaka ya nyuma kabla ya corona. Soko lilikuwa linanawiri, wanunuzi wingi, bidhaa ziko nyingi. Hasa kwa sasa hii tunasema kama wafanyaji biashara, bidhaa kama viazi zinatoka Tanzania, vyetu vya Kenya vimekauka. Kwa hivyo utapata customer anakuja anakuuliza viazi za Kenya iko, unaambia hakuna, kwa viazi za Tanzania. Kwa hivyo nahimiza wakulima wa Kenya wachukulie jambo hili la viazi kwamba ni jambo la ukulima mwaka mzima, si kwa msimu. Kulingana sasa hii viazi imekuwa ni imepotea mpaka tunatoa viazi kutoka Tanzania. Na ukiangalia tomato pia ni hivyo hivyo, kitunguu sasa hii inatoka Ethiopia, nyingine inatoka Somalia. Kwa hivyo lazima ukulima wa Kenya waimarike, ama wakulima wa Kenya waimarike kulingana na bidhaa zisiwe zenye kupotea kila wakati.
Kwa kweli kulingana na sasa hali ya uchumi ilivyo, watu kweli wana pesa, watu wanalia hakuna pesa kweli. Tukiangalia na sisi kama wafanyabiashara hapa, kulinganisha Ramadhani na Ramadhani zingine zilizopita, utakuta kidogo fadhali kidogo hii kidogo ya kufunga, lakini bado haijafunga sana.